Naam, assalamu alaikum, ahlan bikum wa sahlan. Karibu Tanga, Tanga raha kama unavyoweza kuiona bahari ya Hindi inaonekana kwa mbali hivi na kaji upepo ambako kana rindima rindima kutoka upande huu wa kaskazini kuelekea kusini, majengo ya Tanga. Tanga raha bwana, kwa jinsi ambavyo mandhari inavyoonekana kwa juu. Na ndio tuko hapa, na ukiweza kuangalia ni jiji la pekee kabisa katika ardhi ya Tanzania kuweza kuwa na zile barabara ya kwanza mpaka 21, mandhari maridadi kweli kweli katika jiji la Tanga. Wanakuambia waja leo waondoka leo, lakini sasa kuna ule msemo wanakuambia waja leo lakini kuondoka ni majaliwa. Bila shaka sisi tutaondoka tu. Hilo ndio jiji la Tanga na ni uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Tupo hapa kuweza kuleteni mubasharatan matangazo ya moja kwa moja ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara TPL, Coastal Union machampioni wa Tanzania 1988 wakiwakaribisha Azam FC kutoka kule Chamazi jijini Dar es Salaam, wakisafiri kuja katika uwanja huu wa Mkwakwani kuweza walau pengine kuchukua alama moja ama alama tatu katika mchezo huu wa leo dhidi ya Coastal Union ya hapa jijini Tanga. Na hivyo ndio vikosi vya timu zote mbili vinaingia katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Azam FC, Bruce Kangwa, Nicholas Wadada, Obrey Chola Chirwa, Tafadzwa Coutinho, David Mwantika hii leo akiwa anachukua nafasi kwa upande wa walinzi wa Azam FC, kuchukua nafasi ya Aggrey Morris ambaye hayupo katika kikosi. Lakini ukiangalia kwa upande wa Coastal Union, Raizan Hafiz, Ayoub Lyanga akianza katika safu ya ushambuliaji, wakipeana mikono kabla ya kuweza kuanza safari ya dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza katika mchezo huu wa leo hapa jijini Tanga. Kipa huyo Hussein Sharif kiongoza wenzake kwenda kuwasalimiana na waamuzi. Bakari Mwamnyeto yuko hapo, Kenneth Kipepe upande wa ulinzi, Abubakar Kinanda ni wachezaji ambao wanaongoza safu ya ulinzi kwa upande wa Coastal Union ya hapa jijini Tanga, timu ambayo imekuwa na historia kubwa sana ukikumbuka miaka ya nyuma huko, pamoja na African Sports ambao wao kwa sasa hawapo katika ligi kuu, wakiwa wanapapatuana huko chini kuweza kupanda na hatimaye kuweza kurejesha ile ari ama na morali katika jiji la Tanga kuwa na timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika michezo ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Nikiwa na mwenzangu hapa Rafael John, mchezaji wa zamani wa Coastal Union pia na African Sports, kanielezea historia mbalimbali kuhusiana na soka la hapa jijini Tanga. Na unaweza kuona kikosi hicho: Bakari Mwamnyeto, Said Jelan, Isa Bushehe, Mtenje Juma kama kawaida sehemu ya kiungo, Ayubu Lyanga akiongoza safu ile ya ushambuliaji, lakini katika upande wa wachezaji wa akiba ni Gratias Anton, Bwana Bakari, Mohsen Malima pamoja na Maulid Abbas, wao wakiwa ni wachezaji wa akiba kwa upande wa Coastal Union Tanga katika kikosi na hatimaye kuweza kupata alama muhimu. Na hiko ndio kikosi cha Azam FC. Razak Abalora amerejea kwenye kikosi mara baada ya kutumikia adhabu ya kupewa kadi nyekundu. Nicholas Wadada upande wa kulia kama kawaida, Abubakar Amini. Tunaweza kuona sasa Benedict Haule leo akiwa upande wa wachezaji wa akiba, Daniel Yanga akiwa anaendelea kusubiri. Hassan Mwasapili, Mudathiri haya basi leo naye akiwa kule nje, Lusajo Mwaikenda, Idi Kipa hile naye akiwa anasubiri kwa upande wa wachezaji wa akiba. Ine Kipyenga ndio hiko kushapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la CCM Mkwakwani hapa Tanga. Mimi ni Eid Salum Kidedea Ulama, mwenzangu ni Rafael John. Kuanza safari ya dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Shagongwa sasa katika lango, ondosha kule Steven Kinge. Juma Mgunda anajaribu kuelekeza jambo kwenye benchi la ufundi. Hans Van der Pluijm, kocha wa Azam, akiwa anajaribu kuweza kuandika kile ambacho kinaendelea. Bila shaka hata kuna ukali wa jua hivi. Ukishaanza sasa, Salum Abubakar Salum mwekea Tafadzwa Coutinho. Coutinho sasa anakwenda katika lango, bado anaumiliki. Amisha upande wa kulia kumtafuta Nicholas, ni Joseph Mahundi. Anaweka ndani, kuna kamata mlinda lango Hussein Sharifu na umtoka, anakuwa ni kona.
Ya, ni kweli kabisa kama nilivyosema kwamba timu zote michezo yao ya nyuma hawakupata matokeo mazuri. Kwa leo kila timu haitaki kupoteza hii mechi.
Kwa ndio maana unaweza kuona kila mchezaji anatimiza wajibu wake. Nafikiri tunaweza tukaona mechi ambayo ni nzuri tu kwa kipindi hiki cha kwanza peke yake kwanza.
Haya, kona katika lango la Coastal Union, wanajaribu sasa huko Salum Abubakar Salum. Mpira ule walipiga unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Ukiangalia Azam wao katika michezo mitatu wamepata alama 2 tu, ukienda sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja.
Ndio.
Na hiyo ndio ambayo pengine Isa Abushe pamoja na Ramadhani Singano walikuwa katika kinyang'anyiro cha mpira ule.
Ilionekana ni rafu.
Kwa upande wa Coastal Union wa michezo mitatu wamekuwa na faida ya kuwa na alama 4.
Yeah. Alama 4 ndio.
Haya, shaondoshwa kuna mlinda mlango Razak Abalora. Cheza katikati sasa na Bruce Kangwa. Stefan Kinge. Kinge Stefan babatiza huku Raizan Hafiz. Rusha Nicholas Wadada. Bakari Mwamnyeto. Penyeza pembeni upande wa kulia kumtafuta, kwenda kuzuiwa kule na inakuwa ni goal kick. Mashabiki wa Azam FC wakiwa wanajaribu kuanikiza
Ya kuhanikiza, kuweka morali.
kwa upande. Hii ni morali ambayo pengine wachezaji wanapata hamasa ya kuweza kucheza na kujituma zaidi kuweza kupata matokeo.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwenda kuweka goal kick hiyo ni Razak Abalora, mlinda mlango wa Azam FC, piga mpira mmoja mrefu huku mbele. Cheza Salum Abubakar. Obrey Chirwa upande wa kulia sasa akwenda kucheza na Abubakar Kinanda. Kibendera kiko juu, inaambiwa ni foul. Pigwa kuelekezwa lango la Azam. Obrey Chirwa wakati unakwenda ambaye alikwenda kumwekea munda ile Abubakar Kinanda.
Mbele ya uso wa mshika kibendera.
Shanza Hussein Sharif pembeni, Miraji Adam. Azam FC. Bruce Kangwa ana overlap kwenda kuondosha mpira ule pale. Mchezaji mmoja wa Azam FC Bruce Kangwa.
Yeah. Ni Luis Kangwa pale alikwenda akakutana na
Hii ni foul ambayo
Luis Kangwa kidogo alipoona ilhali alisubiri, lakini nguvu ya yule ambaye alikuwa anapiga ambaye ni mchezaji wa Coastal Union nafikiri imemfikia kwa kiasi fulani. Azam mechi mbili zake za mwanzo, ukiangalia mechi zake mbili tu hapa, mechi ambayo amecheza Mbeya amepoteza.
ni Harazan Hafiz anaweka ndani sasa kumtafuta, anakwenda kwa nafasi hiyo katika, anapoteza nafasi hiyo Coastal Union. Ayubu Lyanga
Ya ni kweli.
alikwisha ingia katika penalty box, akawa anamwangalia tu mlinda mlango Razak Abalora. Angalia nafasi ambayo Coastal alikuwa ametengeneza. Raizan Hafiz, Razak Abalora alikwenda kuruka akapotea.
Akapotea kabisa, ni kweli kabisa.
Angalia pasi maridadi,
Pasi nzuri, lakini pia Luis Kangwa nafikiri ule
umahiri wa Bruce
ya kabisa ni umahiri wa hali ya juu mno.
Tafazwa. Sijui kama atauwahi Bruce Kangwa upande wa kushoto ameuwahi, naam. Bruce Kangwa. Foul alikuwa anapita Bruce Kangwa, akaambia huwezi kwenda kienyeji namna hii katika lango, akawekwa chini.
Ya ni foul. Ya ni kweli.
Ni foul ambayo inapigwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Coastal Union, kwenda kumweka chini Miraji Adam ndio kwenda kucheza foul hiyo.
Ya ni kweli. Ni ingizo jipya Miraji Adam, nafikiri alikuwa Singida.
Shapiro wale pale bado hajaondoka kwenye lango la Coastal Union. Cheza Isa Abushe anapiga mpira mmoja mrefu. Haya, nafasi sasa kwa Coastal Union. Ayubu Lyanga, nafasi nyingine kwa Coastal kadani kule. Amekuwa na tarkizi hali ya juu sana Ayubu Lyanga katika mchezo huu wa leo. Dakika za mwisho katika kipindi hiki cha kwanza, Ayubu Lyanga anaiandikia Coastal Union bao la kwanza katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Alikuwa anaondoka pembeni kwa kasi, akawatoka walinzi wale wawili wa Azam FC. Mwangalie tu mlinda mlango Razak Abalora amekaa wapi na kuweka mpira pembeni kabisa kule.
Ni pasi maridadi ya Isa Abushehe.
Yani kweli ni Yakubu yule nafikiri ameshindwa, na nafikiri mwanzo nilisema moja kati ya
Ayubu Lyanga amekuwa na mchezo mzuri sana. Angalia kwa jinsi ambavyo alikuwa anakwenda, alimwacha Yakub Mohamed upande ule wa kushoto, wa kulia akawa anaingia ndani, akamwangalia Razak Abalora amekaa wapi.
sana kabisa wa kulia ya
Kuna walinzi wawili, kuna Bruce Kangwa pamoja na Joseph Mahundi. Isa Abushehe anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul, na bila shaka kadi inakwenda kutoka kwa Bruce Kangwa. Angalia kwa jinsi ambavyo alikuwa ametoka, amekuwa matata sana leo Isa Abushehe upande ambao anacheza kule Bruce Kangwa, na dakika hiyo ya kipindi cha lala salama kulikuwa na vijana ambao wapambanaji hapo.
kabisa
Unaingizwa katika lango la Azam FC kwa mara nyingine unaondoshwa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Coastal Union wenyeji wa mchezo huu, wao wanakwenda kupumzika wakiwa na faida ya bao moja, bao ambalo limefungwa ama limewekwa kimiani na Ayub Lyanga kufuatia kazi nzuri ambayo imefanywa na Isa Abushehe. Angalia pasi ambayo alikuwa amewekewa kule Ayub Lyanga na kumtoka Yakubu Mohamed na kumwangalia tu Razak Abalora amekaa wapi, piga shuti ambayo inakwenda pembeni na kuiandikia Coastal Union bao la kwanza. Dakika 45 ndio hizo. Usiondoke, tutarejea kuweza kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili na kufanya dakika 90 katika mchezo huu wa leo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara TPL. Mpaka hivi sasa half time, Coastal Union 1, Azam FC bado hawajapata kitu. Na bila shaka tunaweza subiri kuweza kuendelea sasa na dakika 45 za kipindi cha kwanza hapa jijini Tanga.
ni kweli
Filimbi ya mwamuzi Othman Lazi ndio hiyo inakwenda safari nyingine ya dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo.
lazima
Azam FC tayari wamekwisha anza. Haya, wanajaribu shuti ambayo inakwenda nje,
inakwenda nje. Chirwa
akirusha. Haya, Abubakar Kinanda anarusha mpira ule, cheza kule, wanapoteana kule Azam, nafasi ambayo anapotea tena, alikwisha toka Razak Abalora. Miraji Adam, pasi yake na Naso huku na Ramadhan Singano, Bruce Kangwa, Tafazo Coutinho, Salum Abubakar Salum, ndosha pira pale vizuri kabisa. Kenneth Kipepe, hao unakwenda katika lango la Azam FC kwenda kukamata Razak Abalora. Ndosha pira pale sasa Obrey Chirwa, pengine nafasi hiyo kwa Azam FC anawekea sasa Tafazo Coutinho anaminya, Tafazo cheza vizuri huku leo Chirwa.
leo anafungwa magoli bora kabisa, ndugu mtangazaji, na nafikiri ni moja kati ya magoli bora na yamefungwa na washambuliaji ambao ni wana uzoefu katika eneo lile, Safaza Coutinho na Obrey Chirwa. Nafikiri Chirwa hakuwa na haraka mno na hakuwa mbinafsi katika kufunga lile goli. Aliona nafasi yake mbaya, akatoa pasi nzuri kwa Coutinho, Coutinho akashuti vizuri akafanikiwa, ukamrudia tena Chirwa, Chirwa akamalizia goli ambalo ni zuri tu kabisa. Ilikuwa ni 2 against 2.
Haya, utaweza kuona safari hiyo ya kuweza kutengeneza bao la kusawazisha kwa upande wa Azam FC. Salum Abubakar Salum aliweza kumwekea Tafadzwa Coutinho, kumwekea kule Obrey Chirwa katika nafasi nzuri ya kumwangalia mlinda mlango Hussein Sharifu amekaa wapi, kuweka mpira ule pale ndani ya lango na kusawazisha, fanya matokeo kuwa ni bao 1-1 Coastal Union ikiwa na bao 1 Azam FC, dakika ikiwa inakwenda ya 52.
Amefanya kazi nzuri sana. Yeah. Yeah, ni kweli. Kabisa. Yeah, kabisa. Ni kweli.
Haya, safari sasa Isa Abushe upande ule wa kushoto, Isa na David Mwantika kwenye lango la Azam FC. Isa Abushe anaingia, cheza vizuri kule David Mwantika, na ilikuwa ni kona kuelekezwa lango la Azam.
Yeah. Moja kati ya mabeki bora kabisa katika nchi hii, Mwantika David ni mmoja kati ya beki. Kwanza ana nguvu, alafu pili hataki kushindwa. Kwa nafikiri unaweza ukaona amepambana na kijana
Haya, anakwenda nafasi hiyo, anapoteza ule mpira ulikuwa unadunda dunda tu kwenye lango la Azam.
ya kabisa.
Angalia kona ambayo ilikuwa inapita kwenye lango la Azam FC, kona ilichongwa maridadi ikawa inapita.
Kona kabisa. Kabisa. Kabisa imepita kabisa.
Salum Abubakar Sure Boy anza Bakari Mwamnyeto katika lango la Azam FC kukamata mlinda mlango Razak Abalora.
Kabisa. Ya ni kweli ni Abarola alifikiria labda jinsi alivyokuwa anatoka, nafikiri Haji Ugando nafikiri alikuwa hana nia kabisa ya kucheza ule mpira, alikuwa na nia ya kumkwepa, na nafikiri ni
Ni ile utaratibu wa kuweza kupata maji wa kuweza kupooza makoo kwa wachezaji wa timu zote mbili.
okay. Ya ni kweli. Ni moja kati ya marefali ambao nimeona wako makini na masuala hasa ya afya. Nafikiri Athman Lazi leo atakuwa, mimi nafikiri ni refari wa kwanza. Nafikiri kila kipindi ametoa muda dakika moja moja. Nafikiri kipindi cha kwanza wachezaji walienda dakika moja akanywa maji, na hiki ni kipindi cha pili pia dakika moja wakanywa maji. Kwa hiyo ni kwa kweli ni vizuri kwa kweli. Hali ya hewa si rafiki mno. Nyuzi joto 34, hata uwe binadamu una nguvu za kiasi gani, lakini lazima hali ya mwili kwa kweli, na moja kati ya vitu muhimu katika mwili wa binadamu ni maji. Kwa hiyo
Hiyo ni kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na
kabisa.
Obrey Chirwa, mwamuzi Othman Lazi akiwa anaonyesha kwa ishara, na waamuzi nao wakiwa wamepata fursa ya kuweza kupata maji.
Athman Lazi anaonyesha mpira ukai sana katika eneo la midfield, unakaa mara chache, unaweza ukarudishwa nyuma, na wanaorudisha nyuma wanaitoa katika eneo la defense wanaipeleka kwenye eneo la final third. Kwa hiyo katikati hapa hapaonekani kama panda chezwa vizuri.
Obrey Chirwa sasa anaingia kwenye lango la Coastal Union. Obrey Chirwa kamata mlinda mlango, anacheza vizuri Hussein Sharif. Ilikuwa ni hatari kwenye lango la Coastal Union. Haya, wanaanza safari Coastal Union. Mtenje Juma akataliwa, anachukua muda athir. Mwikia Joseph Mahundi. Ushagongwa sasa kule. Cheza maridadi huku bado Yakub Mohamed na ndio amekwenda kumchezea ndivyo sivyo. Jana ambaye ameingia hivi punde tu Deogratias Anthony namba 87.
Yeah, Deogratius Anton.
Hiyo ndio foul ambayo amekwenda kucheza Yakub Mohamed, kwenda kumchezea Deogratias Anthony. Vumbi limetimka.
Kubwa limetimkwa kwa kweli.
Miraji Adam kwenda kugongesha ukuta ule wa mchezaji wa Azam. Miraji Bakari Mwamnyeto. Dosha piro pale kule Abubakar Kinanda. Chukua Joseph Mahundi. Mwamnyeto. Miraji Adam. Cheza kule sasa, haya. Bado Yakub Mohamed naambiwa ni foul aka sasa muda wote. Unaingizwa katika lango la Azam, kunaondoshwa na Yakub Mohamed. Miraji Adam. Gitishwa mpira ule pale kuja kutokea huku Bakari Mwamnyeto. Cheza vizuri kule Salum Abubakar Salum. Mshapiro pale Kenneth Kipepe.
Ya kama ulivyosema muda wote Athman Lazi anaweza akamaliza mchezo.
Na dakika 90 za mchezo huu wa leo zimekamilika katika uwanja Wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga, timu zote mbili zikigawana alama moja moja kufuatia sare ya bao 1-1. Coastal Union wao wakitangulia kupata bao kipindi cha kwanza ambao limekuwa kimiani na Ayoub Lyanga, lakini Azam FC walikuja kusawazisha bao maridadi kabisa.
Na ya, ni kweli kabisa bao maridadi limesawazishwa na mpira ni draw 1-1. Nafikiri timu zote mbili zinastahili kupata matokeo hayo kwa aina ya mchezo waliocheza. Kwa hiyo yote na yote matokeo ndiyo hayo. Mpira mzuri, kila timu imefanya kazi yake vizuri kuanzia refali na timu zote mbili, na pongezi kubwa ziende kwa walimu wa timu zote kuandaa wachezaji kutokana na hali ya mazingira hivi sasa, joto ni kali na wameweza kumudu mchezo vizuri.
Na ilivyo ukiangalia michezo mitatu kwa kila timu, na huu mchezo leo unakuwa ni mchezo wa nne kwa kila upande, na utaweza kuona Azam FC wao katika michezo minne ambayo wamekwisha cheza wameambulia alama zao tatu kufuatia sare tatu na kupoteza mmoja, lakini Coastal Union wao tayari wamekusha shinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo kushinda mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja na kwenda sare mchezo mwingine.
Ndio. Tatu.
Kutoka katika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga, hatuna la ziada. Mwenzangu alikuwa ni Rafael John, mimi ni Idi Salum Kidedea Ulama. Tuwarejeshe studio kwa matangazo zaidi.
Abubakar Salum, mmepata sare kwenye mchezo wa leo, michezo minne mnaambulia point 3 na mlikuwa mnatakiwa mpate pointi zaidi ya hizo. Mmekuwa na matokeo si mazuri katika michezo hii iliyopita. Nini hasa ambacho kinasababisha mmechoka ama tatizo nini? Na ukiangalia katika mchezo wa leo, mara nyingi kocha Hans ameonekana akiambia timu isicheze nyuma sana, icheze mbele, na wao walikuwa wanacheza katika eneo la katikati. Tatizo nini katika matokeo haya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu anapanga. Mchezo wa mpira ndio ulivyo, unajiandaa kushinda, matokeo yanakuwa hivyo. Sisi tumejipanga kugombania ubingwa, bado tupo kwenye nafasi, ligi bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri tu mechi zinazokuja.
Mpango wa mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union ulikuwa vipi hasa?
Kama hivyo ulivyokuwa mechi, tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi, sema sometime waamuzi bwana anatuumiza. Faulo zote zinakuwa upande mmoja, hata mkigombea mpira wabadilike bwana, waamuzi wanatuumiza sana.
Nini hasa unachokikumbuka katika mchezo wa leo, labda mwamuzi amewaonea dhahiri?
Mambo mengi, watu kama sisi tugombea mpira apiga filimbi. Watu wakishika apige filimbi. Kwetu yani ovyo ovyo tunachezesha. Yani katuzingua kweli yani.
Baada ya mchezo wa leo, siku ya Ijumaa mnacheza na Simba Sports Club na ni miongoni mwa timu ambazo zipo katika timu tatu ambazo zinagombania ubingwa. Labda maandalizi ya mchezo huo unautazamaje wewe?
Sisi tukirudi tunarudi Dar kesho, tunaenda kujiandaa na mechi ya Simba. Simba timu kubwa tunaheshimu. Sisi tunaenda kujiandaa, tunaenda kupata pointi 3. Asante sana.
Lyanga, mmepata pointi moja katika mchezo wa leo, mlikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwako, lakini mwisho wa siku Azam FC wamerudi na wamechomoa. Ukiangalia katika mchezo wa leo, ukilinganisha timu yenu jinsi ilivyocheza na timu ya Azam FC, kipi ambacho unakiona kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kwanza najipongeza na napongeza timu kwa ujumla kwa kazi tuliyofanya. Tumefanya kazi nzuri, tumejitahidi. Tumejitahidi tutafute pointi 3, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu atupatia pointi 1. Mchezo ndio hivyo ulikuwa mgumu. Kwa hiyo tumejitahidi sha.
Umefunga goli zuri sana leo. Hongera sana.
Asante sana.
Unahisi nini kwa lile goli ambalo umelipata dhidi ya mpinzani wako ambaye ulikuwa unakabana naye? Nini ambacho unakiona?
Upinzani ulikuwa mkubwa mimi na yeye, lakini ndio hivyo. Moja imetokea, nimemzidi. Nimefunga goli.
Mlichokipata leo mlikitegemea kukipata katika mchezo huu dhidi ya Azam FC?
Tulitegemea kupata pointi 3 kwa sababu tumejiandaa. Ndio hivyo tumepata pointi 1, Mwenyezi Mungu kapanga.
Nini ambacho kimekwamisha nyie msipate pointi tatu?
Ndio hivyo, kila mmoja amejipanga. Kila mmoja anatafuta pointi 3, kila mmoja amepambana, ndio hivyo umeona. Kila mmoja apata pointi 1.